Mpya ya Kenya tarehe 27 Agosti 2010. Ina rangi nyekundu kama mnavyoona. Na vile vile nina rasimu ya mwisho ya katiba ya Jamhuri ya Zimbabwe ya tarehe 31 Januari 2013. Imepigiwa kura ya maoni na kupitishwa kuwa katiba mpya ya Jamhuri ya Zimbabwe kama wiki mbili hivi zilizopita, wiki mbili au tatu. Haina rangi nyekundu kama ilivyo kava ya katiba ya Kenya, lakini rangi ya jalada isiwape shida. Kitu ambacho ni common kwa hizi katiba mbili, ya Kenya na ya Zimbabwe, ni matokeo ya mapambano, ni matokeo ya watu kumwaga damu, ni matokeo ya watu kupigwa na kuumizwa, ni matokeo ya watu kufungwa, ni matokeo ya watu kushtakiwa kwa ugaidi na makosa mengine makubwa makubwa ambayo mmeanza kuyaona sasa hivi, ndiyo yameleta hizi katiba mbili nilizozishikilia. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kama tunafikiria kwamba sisi tutapata katiba yetu mpya kwa kumwachia Jaji Warioba na kina Profesa Baregu wafanye wanavyotaka, tunajidanganya. Ni afadhali tukafanye shughuli zingine, kabisa. Kama tunafikiria kwamba hawa wanaoongoza mchakato wa katiba leo watatuletea katiba mpya, tunajidanganya. Kama tunataka katiba mpya, na katiba mpya kweli, sio katiba mpya kwa jina, kwa sababu mimi naamini lazima tutapata katiba mpya kabla ya 2015. Itakuwa mpya kiasi gani itategemea tuko tayari kiasi gani kupigana kuipata katiba mpya. Kama hatuko tayari kupigana, kama hatuko tayari kuumia, kama hatuko tayari kufungwa, kama hatuko tayari kufa, basi wasubiri Warioba na timu yake, watatuletea katiba mpya. Mimi sina shaka kabisa. Tukiwasubiri watatuletea kitu kinachoitwa katiba mpya. Lakini nafikiri sitakosea nikisema tukiwaachia hiyo katiba mpya watakayotuletea, pengine itakuwa na jalada tofauti na hili, pengine itakuwa na maneno tofauti na hayo, itaitwa pengine katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2014, itaonekana tofauti tofauti, lakini misingi ya kwake, misingi ya katiba hiyo haitakuwa tofauti na misingi ya katiba hii ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 50. Hii ni ya 77, lakini misingi yake imejengeka tangu mwaka 1962. Kwa kama inabidi tuamue, je, tunataka tuletewe katiba mpya na Warioba na kina Baregu, au tunataka tupate katiba mpya ya kwetu sisi wenyewe? Tukitaka ya kina Warioba na kina Baregu ni mambo yale yale ya watu wale wale ya chama kile kile, na maana yake matatizo yatakuwa yale yale au makubwa zaidi. Kama tunataka katiba mpya ya kweli, inabidi tuanze kujipanga sasa hivi kwa siku ngumu za mbeleni. Kama tunataka katiba mpya ya kweli, inabidi tujipange kuliko ambavyo tumejipanga kabla. Ni uamuzi wetu.
Tumruhusu Warioba na timu yake afanye anavyotaka, au wananchi wa nchi hii waamue wenyewe vyovyote vile wanavyotaka, wanataka katiba yao iweje.